Kanuni ya tano, si ndio?
Yes.
Kanuni ya tano, nataka niendelee hapo. Kwa wale ambao hawakuwepo wiki iliyopita, Mungu awasaidie. Unaweza ukatafuta mtu mwandikaji mzuri wa notes akusaidie kuandika notes, lakini kama unanimudu, notes ziko hapa. Kama unanimudu, notes ziko. Nimesema kama una, yeah. Notes ni za kwangu. Wengine waliogopa mvua na umande, sisi Bwana akatusaidia, na kuna watu walipandiwa vitu vipya ndani yao Jumapili iliyopita. Kwa leo watu wanaendelea kujazwa tu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tulizungumza kwa habari ya kuona, tukasema ili uishi baraka au mafanikio ya kiungu, cha kwanza lazima uwe mwonaji. Amen. Ona kitu kabla hakijatokea, si ndio?
Amen. Amen. Yes.
Ona kitu kabla hakijafanya nini? Hakijatokea. Yaani kama unajiona wewe ni bora, anza kuona ubora kabla hujatokea. Lakini tukazungumza kanuni ya pili, kanuni ya kusikia. Ili uweze kufanikiwa kiungu au kimungu, lazima uwe makini kusikiliza sauti ya Mungu. Amen. Na tukasema Mungu ana lugha nyingi za kuzungumza.
Amen.
Tukasema Mungu anazungumza kwa neno lake. Unapokuwa unalisoma neno lake, ile sauti unayoisikia si ya kwako, ni ya Mungu. Amen. Kwa sababu Mungu ni nafsi.
Amen.
Tukasema wewe mwanadamu si kitu bila uhai. Sasa nani anayetoa uhai? Ni Mungu. Maanake kama Mungu ndo anayetoa uhai, hicho unachokisikia ndani yako ni nafsi inayozungumza. Kwa hiyo ni sauti ya Mungu inasema na wewe.
Amen.
Lakini tukazungumzia kanuni ya tatu ambayo ilikuwa ni kanuni ya nini? Kanuni ya maamuzi. Biblia inasema kwamba vile ambavyo utaamua kwenda ndivyo Mungu atakavyoamua kukupeleka. Kwa hiyo mara nyingi nikafundisha kwamba ili ufanikiwe kiungu lazima ufanye maamuzi sahihi, na wakati mwingine maamuzi sahihi yanaweza yakakufanya usieleweke kwa watu, si ndio?
Yes.
Wangapi wanakumbuka? Nikasema kuna wakati unapoamua kufanya jambo kwa sababu ndo unaanza, mara nyingi maamuzi yanakuwa hayaeleweki, lakini kadiri vile ambavyo utakuwa unaendelea kufanya na kufanya, watu watakuja kuelewa baadaye kwamba kile ulichokuwa umekiamua kwa usahihi kina matunda. Kwa hiyo kwenye maamuzi yako usiogope kutokueleweka wakati unaanza, lakini ng'ang'ania kile unachokiamini kama ni sahihi, kwa sababu kesho kitakapokuletea matunda yatabadilika yale maamuzi kuwa ushuhuda kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Kwa hiyo maamuzi yoyote utakayoamua, amua tu kwa usahihi.
Amen.
Chochote utakachokiamua, kiamua kwa usahihi, kitakuletea mafanikio baadaye. Lakini tukazungumzia kanuni nyingine, kanuni ya kupanda. Tukasema Mungu anaamini kwa watu kupanda. Unapandaje? Unapanda kwa sadaka, unapanda kwa upendo, unapanda kwa namna yoyote vile. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachofanya nini? Kwa hiyo vile unapopanda ndivyo ambavyo Mungu atakurudishia wewe. Nikasema kuna tabia zingine ambazo lazima tuachane nazo ili kuziishi baraka za nini? Za kiungu. Kanuni ya kupanda. Sasa leo tunaingia kanuni nyingine, kanuni ya ufahamu. Ufahamu, kanuni ya ufahamu. Knowledge. Kanuni ya ufahamu ni kanuni ya msingi sana inayoweza kumsababisha Mungu amfanikishe mtu. Labda nianzie hapa. Vile ambavyo utajua utaweza kumfahamu Mungu, ndivyo Mungu atakavyoweza kujifunua kwako.
Yes.
Mungu hawezi akaleta level kubwa kwako wakati ufahamu wako bado ni mdogo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ufahamu wako na utayari ambavyo utajiweka kwa Mungu, ndivyo Mungu atakavyoamua kukutumia.
Kuna aina mbili za ufahamu ambazo ninataka nizizungumzie hapa. Kuna ufahamu wa kiungu na ufahamu wa kiroho, wa kimwili. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ili ufanikiwe kiungu lazima uwe na hizi principle mbili. Lazima uwe na ufahamu wa kiroho na ufahamu wa kimwili. Na ninaomba hapo unisikilize vizuri. Watu wengi leo tunafeli kwa sababu tumetafuta sana ufahamu wa kiroho alafu tukaachana na ufahamu wa kimwili. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Listen me very careful. Nataka nikusaidie. Huwezi ukawa bora rohoni kama mwilini wewe ni shy. Matokeo bora ya rohoni ni vile ambavyo umejiposition mwilini. You know why? Mafanikio ya kiungu ili yatokee, Mungu anataka kile kilichoko rohoni ukiweke kwenye uhalisia wa kimwili. Ngoja nikupe mifano michache kabla sijaanza kukusomea maandiko. Nishawahi kwenda haya makanisa kama ya kwangu ya mabati, si ndio? Unaingia kanisani kwa sababu watu wana ufahamu wa kiroho tu, wa kimwili hawana. Yaani ukiingia uwepo unaanza kusikia mlangoni. Uwepo unaanza kusikia wapi?
Mlangoni.
Yaani kuanzia mchungaji mpaka watendakazi wananena kwa lugha. Sawa? Nguvu ya Mungu ni kubwa sana, lakini maisha ya hao watu mwilini hamna.